Siku za hivi karibuni mama yake mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, amekuwa akichukua headlines mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari kutokana na jinsi ambavyo wanakula ujana yeye na mume wake Shamte na jinsi ambavyo wanaifurahia ndoa yao. Wawili hao wamekuwa wakionekana sehemu mbalimbali wakifurahia pamoja, wakienjoy, lakini ndoa yao hiyo imekuwa kama kikwazo kwa watu wengine hivi, kwa sababu wameanza kudai kwamba jinsi ambavyo wanaifurahia ndoa yao na jinsi ambavyo wanajiweka mbele ya jamii imekuwa ikiwachukiza watu wengine, ukizingatia kwamba mama yake Diamond umri wake umeenda kidogo, kwa hiyo anafanya vitu ambavyo haitakiwi vifanywe kwa umri wake.
Bad. Do it.
Lakini hivi karibuni mama yake Diamond ndio ameweza kufanya kituko kipya kabisa na kikubwa kabisa kuliko alivyowahi kuvifanya. Kuna video ambayo imekuwa ikienea kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ikimwonyesha mama yake Diamond akiwa na mume wake Uncle Shamte wakiwa wanafurahia, lakini kwenye video hiyo kasoro iliyotokea ni kwamba wakati wanakumbatiana, Uncle Shamte alikuwa akimshika makalio mama yake wa Diamond, kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana waweze kulalamika na waweze kuchukizwa sana, kwa sababu wanaona ule kama ni ukosefu wa adabu hivi, kwa sababu mama yake Diamond umri wake umeenda na vitu kama hivyo hatakiwi kuviweka mtandaoni, ukizingatia kwamba kuna watoto zake wanaweza wakaona, pamoja na watu mbalimbali ambao wanamheshimu wanaweza. Mtu ambaye ana umri wa miaka 50 hawezi kufanya vitu kama hivyo hadharani, hata kama ni mapenzi au ni uzungu, lakini ule ukaonekana umepitiliza sana. Na ukiitazama video hii hapa kama unavyoiona, imekuwa ikiwafanya watu wengi wakasirishwe sana na wamekuwa wakitoa maneno makali sana kwenda kwa mama yake Diamond kuhusiana na tabia zake ambazo amekuwa akizifanya hivi karibuni, na watu wengi wameona kama huyu mama ameanza kufanya vitu ambavyo havipendezi kwenye jamii. Lakini pia kama utakuwa ni mfuatiliaji, utakuwa umegundua kwamba au utakuwa ushawahi kukutana na interview zake mbalimbali ambazo alishawahi kuulizwa kwamba kwa nini anafanya vitu hivi mtandaoni, na jibu lake lilikuwa ni kwamba hakuna mtu anayezuia kuweka video mtandaoni ilhali video hiyo hayuko uchi wala haonyeshi vitu vyake vya ndani. Kwa hiyo yeye anaona hakuna tatizo kwenye kile anachokifanya, japokuwa kwa watu wengine imekuwa ni tatizo kubwa sana na wamekuwa wakikasirishwa sana na vitu ambavyo anavifanya mama huyu.